Ni mwendelezo wa taarifa kutokea Kiraracha, nyumbani kwa marehemu Mrema ambaye atazikwa nyumbani kwake, na hapa tunakutana na mlinzi wa nyumba yake ambaye anaelezea ukarimu wa Mrema.
Naitwa Richard John Minjo, mimi ni mlinzi wa Mheshimiwa Mrema hapa, naishi hapa nyumbani. Tunasikitika kwa sababu kumpoteza mzee wetu, na ndiye alikuwa tajiri yangu, alikuwa ananilinda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaelewa kwamba kitakachoendelea ni nini, kwa sababu utawala wa mzee si ndio umepita. Kwa hiyo sasa tuangalie utawala wa watoto itakuwa vipi, si ndio? Mpaka sasa hivi na mwaka mmoja, tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo wakati mama anafariki, ina maana ilikuwa ni siku 16 hapa nyumbani. Kwamba yani alinitafuta nyumbani tu kwamba anatumia kama kijana kama wewe, unaomba nitafutie mlinzi, hataki wa mbali, anataka wa hapa. Basi alipofuata nyumbani, basi nikaa baba hana shida, kwa sababu hata juzi nafikiri muda wa ile tarehe 10 mamangu mzazi alikuwa amefariki, nikampigia simu, lakini pia alinitumia rambirambi. Sasa yeye tarehe 16 si ndio? Ina maana alihamisha ndio alianua tanga la mama yangu, na yeye sasa imekuwa shida. Baba wakati wa mara ya mwisho kuonana baba ni wakati alifunga ile ndoa. Kwa hiyo tangu afunge ile ndoa hajaja tena, isipokuwa kwa mawasiliano tulikuwa tunawasiliana. Baba alikuwa na shida. Ukimwelesha kitu kama una shida, ukimuomba ni hivi, baba nimekwama mahali fulani, anakusaidia. Hakuwa kwamba eti akwambie si haifai, isipokuwa ukishamuomba kitu anakusaidia. Kwa hilo kwa kweli ukarimu alikuwa nao sana kweli. Kwa hiyo kwamba tutamkumbuka daima, kweli tutamkumbuka daima baba, na tutamuona tena, na tuweze kupata na msaada ambao baba alikuwa anasaidia kwa kweli.